Sasa Sheikh Ramadhani,
Bwana ndugu yangu.
kiukweli mimi lazima nikwambie ukweli kabisa. Unajua mimi yule Sheikh Muhammad sijamuelewa hata kidogo, mawaidha yake yani hayajiniingia katika akili yangu. Nimeona amesimama tu pale mimbal, badala ya kuongea mambo mazuri anaongea ushubwada.
Mimi katika siku mawaidha yameniingia vizuri. Leo nimekiukweli mawazo mimi yameniingia vizuri sana. Na yule shehe, labda nikwambie kitu kimoja. Yule shehe anajua kutoa mawaidha. Na yule shehe kiukweli amesoma. Sema wewe unaleta ngolo wanje. Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Sijui kama vizuri hapo. Wewe kama wewe unakuja unabifu na yule nani? Na yule shehe. Wewe una lolote. Wewe sio msomi. Labda nikwambie kitu kimoja, Sheikh Kiembe. Sheikh Kiembe, kwa akili zako kopo, mimi siwezi kukubali wewe uende kwenye ule msikiti ukaja ukasalisha watu, kwa sababu kinaonekana wewe ule msikiti unautaka. Wewe unataka mamlaka kwenye ule msikiti. Sasa kwa akili gani ambazo unazo? Umeishia kwenye halifu B T S G. Sasa hivi unataka uende wewe ukaja ukasimamia ule msikiti. Wewe una akili timamu?
Sasa nataka kukwambia hivi Sheikh Ramadhani, utajua kama mimi ndo Ustazi Kiembe. Mimi yule msikiti nitauchukua na yule Sheikh Muhammad pale hatoswalisha, kwa sababu mimi nikwambie kitu kimoja, yule mnambeba beba tu elimu ya dini, yule hanishindi mimi. Kwa hiyo ndugu yangu bwana Ramadhani, unanidharau mimi kwamba siwezi kuswalisha katika ule msikiti, sio?
Mimi nakudharau kwa sababu wewe uwezo wa kuswalisha katika ule msikiti huwezi.
Sasa nakwambia mimi yule Sheikh Muhammad ataondoka pale kwa vyovyote vile, nitamtoa
yule aondoke. Na wewe kama unaswalisha pale, mimi sijui kuswali, nenda Kariakoo kuswali, sio pale. Wewe mtumishi kwenye alifu B T S G basi, hapo sio ndo kuswalisha. Mimi siwezi.
Uko wapi sasa?
Mimi naenda nyumbani kwa sababu wewe unafanya vitu vya hatari. Mwenzio amesoma, ameenda mpaka Maka. Wewe unapojua Maka wewe? Wewe unapojua Maka?
Kwani huku bwana hata ujinga wewe.
Upavu Unapojua Maka wewe?
Huku unaenda wapi?
Unapojua Maka? Wewe bwega nini unastaki?
Sasa nasema hivi, wewe si unamtetea Sheikh Muhammad. Yule lazima nitamtoa pale katika ule msikiti, nitaushika mimi. Unaleta uaukamu ujinga ujinga wewe. Fala kweli. Fala kweli wewe.
Vipi mama, hali yako?
Mwanangu, kiukweli hali yangu bado si nzuri. Najisikia vibaya sana.
Pole mamangu, Mungu atakuponya. Usikate tamaa.
Sawa mwanangu, ila naomba uchukue simu hii hapa, umpigie dada yako na umsisitize sana, mwambie mama ametingwa sana. Kiukweli mwili wangu unatokwa jasho na nguvu inaniisha.
Pole mama, basi sawa, ngoja nimpigie. Usijali mama. Salamu alaikum. Dada, kiukweli hali ya mama ni mbaya sana, kwa hiyo anakuhitaji kwa muda huo. Kama inawezekana hata jioni, tenga muda wako uje muone hata mara moja. Si unajua tena mimi niko peke yangu, kwa hiyo majukumu muda mwingine yananitinga dada. Kwa hiyo naomba ujitahidi hata jioni uje muone. Sawa dada, mimi nimekuelewa. Aya.
Anasemaje?
Amesema atakuja kukuona jioni. Kwa hiyo usijali mama yangu. Pole mama, Mungu atakuponya.
Amen.
Basi sawa, mimi nipo ndani, ngoja niendelee na usafi. Sawa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanallah, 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 subhanallah. La ilaha illa Allah Muhammad rasuli sayyidina. La ilaha illa Allah Muhammad rasuli sayyidina. Al-Muhtari Maulana.
Karibu mume wangu.
Mashallah. Ah, alhamdulillah rabbil alamin.
Mume wangu kipenzi, nilikuwa nakuomba unipe ruksa nikamuone mama yangu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mama yako alikupigia wewe simu, sio?
Ndiyo mume wangu.
Unaona mama yako alivyokosa adabu? Unaona mama yako alivyokuwa na dharau? Alishindwaje kunipigia mimi mpaka kupigie wewe? Yaani anachukulia easy tu from nowhere anakupigia wewe simu bila kuniambia mimi.
Mume wangu, tambua yule ni mama yangu na mimi napaswa niende nikamuone. Mume wangu, naomba ruksa yako.
Mimi ndo mume wako. Mimi ndo na mamlaka yale yote juu yako wewe, sio mama yako. Wewe uko chini yangu mimi, ilitakiwa yeye anipigie mimi simu ili mimi ndo nitoe go ahead ya wewe kwenda kwake.
Lakini mume wangu, tambua yule ni mzazi wangu.
Sitaki kusikia upumbavu. Nenda ndani haraka.
Mume wangu.
Toka hapa, toka. Toka! Subhanallah. Subhanallah bibi yako. Nenda ndani haraka. Mbavu wewe na kumu mmoja wewe. Ala! Kwa hapa pumbavu. Mimi ndo mwanamume bwana.
Mama yako mwenyewe anadharau, anaumwa kitu gani? Taenda mwenyewe kumuona. Wewe utakaa ndani huko. Ala, pumbavu.
Sasa dawa hizi hapa, tuambia mama atumie vidonge viwili kila baada ya masaa 8. Sawa?
Sawa.
Mwambie mama augue pole.
Asante, nashukuru.
Mwambie atapona. Karibu tena.
Asante.
Hey, Amina.
Abe dada.
Salamu
Waalaikum salaam.
Heli.
Heri.
Mbona asubuhi asubuhi unatoka wapi?
Nimetoka duka la dawa kumchukulia mama dawa.
Shida nini? Anaumwa?
Ndiyo, anaumwa.
Wa alaikum salaam mdogo wangu, vipi? Haya, mama anaendeleaje? Sawa mdogo wangu, usilie. Nyamaza, tulia. Sikiliza sasa nikwambie, mimi nitaongea na mume wangu leo, nitakuja leo leo, nakuja kumuona mama. Najua mdogo wangu, najua umenipigia sana. Nakuja leo, nakuahidi, nakuja. Haya basi baadaye, maana haya, mpe pole sana mama, sawa? Haya basi, jioni njema. Naomba muangalie sana mama, sawa? Haya.
Ngoja niambie kitu rafiki zangu. Kesho kutwa Simba anashinda.
Blaza, upo serious na maisha kweli? Eh? Yaani wewe una mchezaji gani wa Simba kumzuia mchezaji wa Yanga? Blaza, beki yako inaweza kumzuia mtu anaitwa Prince Dube. Kuna mtu anaitwa Chama. Alafu pia kuna mtu katikati pale anaitwa Alidi Dr. Aucho.
Wewe akili una. Mimi siwezi kuzungumzia nyuma mwiko wewe.
Ah, nyie vikosi vyenu vyote vya kitoto babu. Azam ndo majeshi. Azam. Yaani mechi ya kesho kutwa ingekuwepo Azam ndani pale, Juma Nyoso angenipigia mpira mmoja safi sana.
Eti Azam.
Mimi sinawaambieni.
Sasa blaza, mchezaji unayemtaja Juma Nyoso yupo Azam?
Ah, mimi najua basi, si unajua sometimes nao maubishani ubishani.
Baba, achana na Azamu bwana.
Da, tuongelee kesho kutwa blaza. Kuna mtu anaitwa Max Mpia Nzengeli. Blaza, umwezi yule mchezaji.
Wewe mchezaji gani anaitwa Singeli bwana wewe?
Sasa nikwambie, kuna mchezaji mwingine unamjua huyo? Pacome Zouzoua. Baba huyo Pacome Zouzoua hayupo mchezaji wa Simba
Subiri nikwambie kitu.
Ah, wewe Pacome hata mimi namkubali.
anaweza kumzuia pale.
Ah, yule bwana anajua bwana.
Ah, umeona?
Ah, Pacome jamani, achana na yule mtu.
Subirini, tulieni sana niambie kitu kimoja. Kuna mchezaji anaitwa Debora Fernandez.
Debola.
Yule katoka Spain huko.
Sasa Debora si jina la kike lakini.
Debola si mwanamke huyo.
Jamani, wachezaji majina yao si jina la kike Debora lakini.
Umeona sasa? Jina la kike. Yaani kuna mtu anaitwa Pacome Zouzoua, huyo Pacome Zouzoua anapita na watu wanne.
Watano wa sita wengine.
Asalamu alaykum ustaz.
Asalamu alaykum shehe.
Salamu alaykum shehe.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Labda niwaulize swali. Hapa mnabishana nini kibwegebwege tu mpaka tuko huko njiani watu tunasikia kelele zenu? How come?
Yaani bwana shehe, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Ishu kubwa hapa ni Simba na Yanga. Si unaelewa? Yaani tarehe 19 mimi namwambia huyu shabiki wa Simba. Sawa, kuna mtu anaitwa Pacome, kuna mtu anaitwa Maxi Mpia Nzengeli, pale mbele kuna mtu anaitwa Prince Mdobelele Dube, mchezaji ambaye hatari sana. Nimemwambia huyu anafungwa goli 4 au 5 kama za mwaka jana.
Wewe bwana wewe acha kubishana nao wote wazee bwana hao. Mimi wazee huko wote watoto. Wewe wachezaji wako washazeeka miaka 30, hao wachezaji watanifunga mimi.
Si umeona ustazi?
Oa, tulieni. Nilishaambieni hapa tubeti mmegoma hapa. Shehe, mimi niliwaambia tuwekeni kitita huku kitita huku kitita tuone nani anashinda.
Ndio, ndio.
Umeona?
Aweke.
Wamekataa wakati hela za bule bule walikuwa wanachukua.
Amekataa yeye. Yeye ndo amekataa, ananiogopa mimi.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika huu ni msiba kwa waja wa Allah. Niwaulize swali moja nyinyi. Wewe una umri gani?
Na umri wa miaka 20 ustaz.
Wewe?
Mimi na 26 ustaz.
Wewe?
Yaani ustazi unapozungumzia mimi na miaka 29, yaani hao wote bado watoto kwangu, ndio maana hawezi kubishana na mimi swala la mpira.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Hivi mnajua kadri ya siku umri unavyozidi kwenda, miaka inavyozidi kukimbia, kwamba ndio mnakaribia siku ya kufa? Mnalitambua hilo?
Mzee wewe bora
Wamekufa watoto, wanazaliwa leo wanakufa. Sembuse nyie mmekula chumvi mpaka ugoko umekomaa. Sikilizeni niwaambie, Mwenyezi Mungu anasema kwamba kila siku miaka inavyozidi kwenda ndivyo umri wako unavyozidi kwenda kufa, ndivyo unavyokaribia kwenda kufa. Sasa nyie badala ya kuongelea mambo ya Mwenyezi Mungu mnakaa mnabishana mambo ya mpira. Simba na Yanga itawasaidia nini? Badala mkae hapa mnabishana masuala ya Mwenyezi Mungu, angalau hata mkifa mpate cha kusema huko kaburini. Mnakaa tu aukamu, mnakalia mambo ya kibwegebwege tu hapa, mnaongelea ujinga ujinga. Mpira utawasaidia nini? Wanaopata hela wengine, wanaotajirika wengine, nyie baadaye mnaenda kuchomwa na moto. Hamjiulizi kwamba siku moja mkifa kaburini hamtokuwa na wapendwa wenu, hamtokuwa na mama, baba wala hao mnawapenda, bali mtakuwa katika giza nene kaburini huko. Mnakula stiki, mnakula stiki kwa sababu ya anasa za dunia. Yaani wengi wenu nyie mnasahau kwamba kuna kifo, mnamsahau Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mnakalia ujinga ujinga, mnakalia mambo ya mpira, anasa za duniani. Jueni kuna kufa. Kule unaenda peke yako, kule unazikwa peke yako shehe. Ni mtihani mkubwa, kuna adhabu kubwa kule. Ukiingia tu kule kuna joka kubwa, lile joka linakuja kukuuliza kwa yale yote uliyofanya duniani. Sasa ndio yale unakumbuka, nilikuwa namtaja Chama, nilikuwa namtaja Ateba, hakuna lolote. Ngoja niwaambie kitu kimoja, bora muwe mnakaa sehemu mnasoma Qur'ani, mnasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mnapata kumjua Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuliko kukaa hapo mnabishana mpira. Mpira wenyewe ni haramu, mpira ni haramu. Kwa nini mnabishana mambo ya kijinga jinga, ya kibwegebwege? Acheni upimbi nyie, bora mkae mnasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu. Acheni ufala kabisa unye. Yaani mnakaa hapa badala ya kuongelea mambo ya msingi ya Mungu, hamjui kama mtakufa, mnakalia ujinga ujinga.
Usijali mama yangu, utapona. Usijali mama yangu, utapona. Mungu anasaidia. Karibu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Vipi mama anaendeleaje?
Hali ya mama ni mbaya kiukweli.
Poleni.
Asante, tunashukuru Mungu anasaidia.
Mwanangu.
Abena.
Umempigia dada yako simu tena?
Mama, hebu achana kwanza na masuala ya dada mpaka sasa hivi. Kila siku tunampigia simu, angekuwa ni mtu akuja angekuwa kashakuja.
Amina.
Abeda.
Ina maana dada yako hajaja kumuona mamako mpaka leo?
Hadi sasa hivi hajaja, na kila siku tunajaribu kumpigia simu, tunamwambia na haji.
Mbona hii sio sawa? Mama anaumwa mno. Yeye anakuja mpaka sasa hivi hajaja. Mbona kama anafanya masiala na mamako anaonekana yuko serious huyo?
Ndio dada yangu, hata sielewi shida kwa upande wake ni nini. Maana angekuwa ni mtu akuja angekuja muda mrefu sana.
Hapana, sio kweli. Mimi siwezi kulifumbia macho hili. Mimi nitaenda huko kwa alipo. Afu nikajue kinachomfanya ashindwe kuja kumuona mama yake anaumwa ni nini. Sawa?
Sawa, wewe ni rafiki yake, wewe ndio ukimwambia atakuelewa na atakuja.
Wenyewe.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam. Kwema?
Kwema, vipi hali?
Salama.
Karibu.
Adija, mimi nimekuja kukupa tu ujumbe kutoka kwa mama yako. Mama yako hali yake sio nzuri kabisa. Na isitoshe, we taarifa unayo kwamba mama yako ni mgonjwa. Kinachokufanya wewe usiende kumwangalia mama yako ni nini?
Ashura, mimi mwenyewe inaniumiza sana hiyo hali. Sijui mimi mamangu ananifikiriaje, sijui mdogo wangu ananifikiriaje mimi kutokwenda kumuona mama yangu. Hii hali inanichoma, napitia wakati mgumu Ashura. Sio kwamba mimi sipende kwenda kumuona mama yangu, ila mimi kwa sasa hivi ni mke wa mtu, siwezi nikatoka nyumbani kwangu bila ruksa yake.
Hivi naomba nikuulize swali. Mume sikatai, ila bila mamako wewe mume wako angekujua? Alafu kabisa unajiachia my dear, eti mume wangu. Mama yako ana hali mbaya. Eh? Adija amekuzaa. Bila ya yeye huyo mume wako asingekufahamu. Sijui unanielewa?
Lakini Ashura, mimi ni mke wa mtu, na dini inasema pepo zetu sisi ziko kwenye nyayo za ume zetu, na sio kuumwa tu, hata ikitokea amefariki siruhusiwi kwenda kumzika mpaka mume wangu aniruhusu mimi kwenda kumzika mama yangu. Nafuata maandiko yanavyosema. Nahitaji bado ndoa yangu. Mume wangu ndo kila kitu, akisema nisifanye sitofanya, akisema fanya nitafanya.
Kwa hali ya mama yako?
Salamu alaikum mume wangu.
Wa alaikum salam.
Mlikuwa mnaongea nini hapa niambie?
Huyo rafiki yangu amekuja kunisalimia na ameniambia kuhusu ugonjwa wa mama, niende nikamuone.
Mama yake amezidiwa mno. Kwa hiyo ikabidi nije ni
Wewe una udugu nao hao? Wewe unafuata nini hapa? Mbona unakuwa kama hanangwa hanangwa hivi mke wangu? Yeye ni nani? Nilishakwambia kwamba sihitaji mtu yoyote afike hapa nyumbani bila ruksa yangu mimi. Mimi ndo mwanaume. Kwa nini unakeuka maadili yangu? Kwa nini unakeuka masharti niliyokupa? Huyu ni nani? Wewe nisikilize. Mwisho leo kukanyaga nyumbani kwangu. Mimi ndo naitaka nani aje na nani asije. Unakuja tu from nowhere. Wanawake wa sasa hivi mnakuwa mnatembea na ibilisi. Unaweza ukaja hapa kwangu ukamkuta mke wangu ana imani ya kidini, baadaye ukamshawishi shawishi akaanza kubadilika na yeye akaanza kuvaa pensi, masuruali, akamsahau Mungu. Sihitaji hicho kitu.
Na wewe nisikilize, unielewe vizuri. Hilo swala la kuniletea wanawake wazuri kama hawa, nitaongeza mke wa pili, kwa sababu muda mwingine mimi ni mwanaume, mwili una stimulation. Mwili una stimulation. Nikiona wanawake wengine wazuri, sitaki kuzini, ila nitaoa mwanamke wa pili. Unaenda wapi? Nisikilize vizuri. Unajua nimekuja nimechoka choka, nahitajiwa kukandwa kandwa kidogo, kwa sababu hata dini inaruhusu kabla sijaa niamue nifanye nini. Haya, pita ndani, kajiandae huko. Dada, dada, samahani kidogo hapo. Habari yako? Mzima? Samahani bwana, unajua nimepokuona tu kiukweli moyo wangu umeruka paa, nimeshindwa kujizuia bwana. Unaitwa nani?
Ulivyoniona?
Moyo wangu umeshindwa kujizuia, yani nimesikia moyo unapiga kabisa kwa sauti paa.
Hivyo kaka una haya. Yaani umeshindwa kuliheshimu hata hilo vazi ulilovaa. Yaani manake unaidharau dini yako.
Unataka kuniambia kwamba ya mavazi yanaweza akasababisha mimi nikukose mtu kama wewe kwa sababu tu ya mavazi? Haya ni mavazi, lakini mimi nina moyo pia. Nakuhitaji sana, nimekupenda.
Nimekutana na jini leo. Yaani hili jini la mguu mmoja, sio miguu saba, hili la mguu mmoja. We shetani nini we? Umetumwa?
Tuachane na hayo yote. Nachokuomba basi sasa hivi unipatie hata namba yako ya simu.
Wewe utakuwa akili una. Yaani wewe akili una. Subihani matata wewe.
Hii ndio inasababisha usinipe namba yako. Aya, naomba unipe namba sasa. Kama vazi hili limesababisha nikukose, nimelivua. Nipe namba yako.
Mpumbafu, angalia minywele yake, mimacho ile, midevu ndio usiseme. Kama yani
Halo, we dada. Huyu ana bahati sana huyu. Nilikuwa namchekecha tu. Angeingia kwenye anga zangu 18 zangu angenijua huyu. Nilikuwa namchekecha tu nimuone kwamba ataingia kwenye 18 zangu. Angekiona cha mtema kuni. Maana ningempakia paka ule nani hii ule.
Hey. Mariam. Mariam, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwema biashula?
Kwema, niambie.
Alhamdulillah.
Mbona umeadimika hivyo?
Yaani mwenzako nimeghafilika, kwanza naomba unisamehe. Yaani hapo unavyoniona mguu huu hospitali natoka ninauguliwa mwenzio.
Pole lakini kwa kuuguza.
Nashukuru nishapoa, kazi yake Mungu inshallah atamua.
Kwa kweli. Lakini unajua mamake Hadija anaumwa sana.
Mamake Hadija anaumwa?
Mamake Hadija ni mgonjwa, tena mgonjwa haswa. Na kinachonisikitisha mimi zaidi ni kwamba Hadija ana taarifa ya kwamba mamake anaumwa, lakini hajawahi kufika kwao.
Kwa nini sasa anafanya hivyo?
Mimi pia majibu wala sina. Na nimejaribu mpaka kwenda kwake kumwambia mimi mwenyewe ana kwa ana hivi. Lakini kilichonikuta miguu yangu tu ndio ilikuwa msaada kiukweli.
Kwa nini? Ina maana mume wake ulimkuta?
Mume wake sikumkuta, isipokuwa kipindi mimi nampa pale mkewe taarifa, yeye ndo alikotokea. Bibi. Hey, baba amemtoka maneno sijawahi kuona.
Astaghfirullah alazim. Basi hapo nishagundua tatizo. Na tatizo sio la Hadija. Yaani unajua ndoa ina mitihani mingi sana ndugu yangu. Yaani ukisikia mtu yupo kwenye ndoa na akadumu zaidi ya miaka 5 6, basi amevumilia mengi. Hadija jinsi ninavyomjua sio wa kukosa yeye kwenda kumwangalia mzazi wake. Na isitoshe Hadija yeye ndo mkubwa ambaye anategemewa na mama yake. Leo hii akose kwenda kumwangalia mama yake, shida ni yule mwanaume alionaye ndugu yangu.
Ila kiukweli ni shida sana. Yeye ndo binti mkubwa kwao.
Ilipaswa aende kwa mama yake, walau hata yule mgonjwa kuna wakati ana hamu ya kumuona mwanawe, lakini anamuonea wapi?
Mimi niseme tumuombee tu dua, kwa sababu hakuna tena cha ziada, kwa sababu yule ni mzazi wetu sote, basi tupige goti kumuomba Mungu kwa ajili yake.
Inshallah Mungu akijalia.
Haya, inshallah basi tutakutana leo madrasa.
Basi poa, bye.
Haya.
Jamani, picha nzuri.
Bala.
Kamera hii kali, hii ya simu au kamera kawaida?
Shoga hii simu.
Hii kwanza ni peke yangu. Sura yangu nguo nitanunua. Hii nitanunua.
Karibu.
Karibu tukuhudumie.
Karibu shehe.
Mnihudumie nini ikiwa hapo hakuna maji wala chakula? Huduma gani ambayo mnaifanya hapo?
Karibu tukupe huduma.
Karibu, hapa tumebakia wawili tu.
Sema tu na shilingi ngapi?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mnaboa mjue. Huo ni ushubwada. Sikilizeni ninyi watoto wa kike. Unajua watoto wengi wa kike sasa hivi wamepotea sana. Wanamuacha Mwenyezi Mungu, wanaacha kuabudu, wanakalia mambo ya kipumbavu, wanakalia anasa za dunia. Huo ni ujinga. Mnakaa uchi kama hivyo.
Au tuone vizuri.
Toka, toka shetani, toka.
She.
Toka sije nikakupiga kichwa cha usoni, toka. Kakae kule bwana.
Unaelewa huyu? Huyu kichani.
Kwani wewe shehe umefuata nini? Kwa unataka nini hapo?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Sema vizuri.
Wewe bwana wewe mbona unatupigia kelele?
Jini Maimuna ondoka.
Makubwa. Wewe sikia, usituharibie kazi. Si hapa tuko kazini. Nenda msikitini. Tukitaka mawaidha tutayafuata msikitini.
Subiri kwanza. Huyu naona anazunguka sana shilingi ngapi? Hata 2000 watu tunakusaidia, maana unaonekana unatutia huruma nini.
Usishike kanzu ya Mwenyezi Mungu. Nisikilize nikwambie, Mwenyezi Mungu alishatwambia. Sijui unanielewa? Mwenyezi Mungu alishasema katika Qur'ani, la taqrabu zina, msikurubie zina. Mimi niko katika watu wale ambao hawaikurubii zina. Mwenyezi Mungu alishatwambia tusisogelee zina. Leo nyie mnataka kujiuza miili yenu, mnataka kukataa kile ambacho alichoagiza Mwenyezi Mungu. Mnakaa uchi, mnakaa mnajidhalilisha.
Babu we, uchi unaujua wewe? Uchi unaujua wewe? Hivi uchi unaujua wewe? Au tukakuonyesha tunavyojua kufanya.
Takutia mbao, takuwasha mwezi mzima. Nyie watu gani nyie? Mwenyezi Mungu alishaandika, jistirini wanawake, msikae kichwa wazi, ni laana, ni dhambi. Msioneshe miili yenu, msioneshe mapaja yenu, kaonesheni.
Wewe naona unataka kutuvurugia kijiwe wewe. Una hela au una? Kama una hela sema, watu tukupe msaada tukakufanyia kazi bure. Sawa eh? Kama una hela toka, potea. Wewe unamuelewa huyu?
Namuelewa vipi mimi?
Usituvuruge, toka.
Ostaz, toka.
Toka.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Toka.
Ya Rasulullah, tuokoe waja wako.
Toka.
Tunafikisha maneno ya Allah leo, tunakina ya Allah.
Wewe.
Oh.
Wewe mshamba ni mshe gani wewe? Yaani wewe unataka kuvuruga mambo yetu huyu. Huyu vipi wewe unataka kutuharibia? Yaani kanivuruga.
Karibu sana shemeji.
Inaonekana anaumwa sana huyu eh?
Ndiyo, ni anaumwa sana shemeji.
Ni kweli bwana, unajua kuna vitu lazima uvijue shemeji. Lazima uangalie hapa na pale.
Ugonjwa sio kufa na wala kuugua sio kufa. Vipi, mbona dada yako hujampigia simu eh? Hujamwambia chochote kile?
Nisingeweza kumwacha mama peke yake, ndio maana nikawa nampigia simu. Ila kwa sababu umekuja wewe shemeji, hamna tatizo.
Kumpigia simu peke yake sio tatizo, ilitakiwa uje umwambie. Ila usijali kwa sababu nimekuja mimi. Dada yako bwana anaumwa tokea jana usiku. Tumbo linamkatakata sana, anahalisha, anaenda chooni, anamwaga kama bomba. Pra! Kwa hiyo ndo maana nikaja mimi bwana. Ila mama mkwe, usijali sana kwa sababu kuugua sio kifo. Vipi, anakula?
Hapana, anakula kwa shida sana.
Anakula kwa shida? Huyu angekuwa hali asingebaki kwenye mwili wake. Mbona bado bonge amenenepa hivi? Ila akiacha kula ni vizuri zaidi. Inatakiwa asile akonde, maana ana mwili mkubwa sana. Lazima ujue kitu kimoja. Kuumwa siku zote ni ibada. Kuumwa ni ibada. Mimi nilijua labda nitakukuta umekufa, nitakukuta ICU, lakini kumbe nakukuta una hema. Unajua hata katika maandiko ukisoma katika vitabu vya Qur'an, hadithi, aya mbalimbali, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Ayubu. Huyu Ayubu aliugua ugua sana. Ayubu ameugua sana, ameugua madonda mwili mzima, madonda yakawa yanatoa usaha, madonda mpaka yanatoa vile vidudu vile vijifunza vile vinatoka katika mwili wa Ayubu. Lakini baadaye alikaa Ayubu na akapona. Sembuse wewe una mwili wote huu, hata kukonda haujakonda toka umeugua. Utapona bwana mama mkwe, usiwe na wasiwasi. Usilie shemeji, huyu atapona huyu. Mama mkwe. Mnene sana huyu, mwacha akonde kidogo.
Pole mamangu.
Oh, Abduli.
Ah, Bi Zuhura.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za kwako?
Za kwangu nzuri tu. Au kunaelekea wapi?
Naelekea madrasa.
Ah, mashallah, mashallah, mashallah. Hongera bwana.
Asante. Vipi, mbona uko hapo?
Ah, mimi namsubiria mwenzangu bwana anifungulie ofisi. Unajua kazi zetu hizi.
Mwendo wa kutafuta riziki.
Unajua bwana, dini yetu pia inasema mwanamke awe ana dini kubwa ili ajiendeleze kimaisha. Kwa na kuona umechukua ile jukumu.
Ni kweli, ila sio kwa mwanamke tu, hata kwa mwanaume pia.
Kingine bwana, vipi swala letu? Naona kama umelifumbia macho.
Abduli, kama kweli upo serious na ile swala lako, basi nakuomba ufike nyumbani.
Kusifuka nyumbani haina shida, lakini unajua bwana, katika ndoa anayeoa na anayeolewa lazima kuwe na makubaliano katika hawa wawili, kwa sababu nikija na posa yangu mimi bila kukupa taarifa nikaja nyumbani, ndoa hamna ndoa, kwa sababu hujakubali. Lakini wewe ukishakubali kwanza, wewe inanipa mimi urahisi wa kwenda kutoa barua nyumbani kwenu.
Abduli, mpaka nafikia nakwambia kama kweli upo serious na jambo lako ufike nyumbani, basi ujue mimi nimeridhia. Alafu pia mimi siwezi kuzini ingawa wewe hujafika nyumbani. Hicho kitu kitakuwa hakiwezekani.
Mashallah, jazakallahu khair. Ah, sawa, nimekuelewa, nitafuatilia hilo swala.
Haya sawa, nakuomba basi kama kweli upo serious utafika. Haya sawa, kazi njema.
Min aina anta ma ismuk, ataingia kwenye mtego.
Mama anaendeleaje?
Leo ndio unaniuliza mama anaendeleaje kweli dada? Hivi ni maisha gani ambayo nataka tuishi dada yangu? Ni maisha gani ambayo tunaenda nayo sasa hivi? Leo unajifanya una swali, unapiga udhu kila muda, alafu hata kuja kumwona mama yako au uje kweli dada? Hivi ni binadamu gani wewe dada yangu? Mbona umekuwa mbinafsi sana dada? Tumekukosea nini kule nyumbani? Toka ulivyoondoka mama naumwa, hata kuja kumuona hauji. Shida ni nini lakini dada? Mbona unakosa utu dada yangu? Lakini mama amekukosea nini? Ametulea toka tulivyokuwa wadogo, hajawahi kukutupa. Kwenye shida, kwenye raha tulikuwa wote. Leo wewe unafikia tu hata kuja kumuona mamako anaumwa unashindwa dada. Ni kwa jinsi gani ulivyokuwa na roho kikatili dada yangu? Hata muda kidogo tu kutenga kuja kumuona mama unashindwa. Dada, ni maisha gani haya lakini? Kwenye hali zote tulikuwa wote, lakini kwa nini anakuja kubadilika? Unataka tuishije dada yangu? Ni kwa kiasi gani ulivyokuwa na roho ya kikatili? Sawa dada, unataka tuishi hivi, hamna shida. Ongera kwa maisha yako, unaendelea kuishi nayo.
Adija, nakuomba usilie mdogo wangu. Twende tukamwone mama.
Haya wewe, hiyo ruksa nani kuondoka huko unaenda kwa nani? Nani amekupa ruksa? Pumbavu wewe. Unalia lia nini wewe? Unalia nini?
Sasa twende wote jamani, tukamwone mama.
Wewe acha upumbavu. Huyo mama sisi wenyewe tuna mama. Hakuna ambaye hajaletwa na mama. Unaleta huo ukamu hapa. Fala nini wewe? Inuka hapo, toka, toka.
Dada.
Toa uchivi nyumbani kwangu bwana wewe. Kama mama yako amekufa tunaenda kuzika. Potea. Unakuwa mwenye wazimu wewe. Mimi nilijua mama yako amekufa na kuja kuniambia unaleta habari za ukamu hapa nyumbani kwangu. Toka hapa. Na wewe uko ndani unaondokaje bila kuniambia? Unanijua.
We Amina, mbona unalia?
Hamna shida yote dada.
Hamna shida.
Unasema uko sawa na bado unaendelea kutembea barabarani unalia. Kama kuna shida yote tuambie, uende tunaweza tukaitatua.
Niko sawa tu, sina shida yoyote.
Au nyumbani kuna shida iliyotokea labda?
Hamna tatizo lile dada.
Yaani mtu tunamuuliza kuna shida anasema hamna shida, wakati anatembea huko analia. Tena njiani. Kuna kitu nimekumbuka.
Kitu gani?
Mimi nilisikia kuwa mama yake anaumwa au amefariki nini?
Kuhusu hilo tena shoga yangu mimi hata sielewi.
Hapa kutakuwa kuna shida. So bure.
Pole sana mama.
Asante mwanangu. Unalia nini?
Hamna kitu mama.
Hamna kitu wakati unalia. Na dada yako yuko wapi wakati nilikuagiza umuite?
Mama, naomba usahau kuhusu dada, kwa sababu atakuja tena nyumbani kukutembelea mama.
Maanisha nini? Sijakuelewa.
Pole mama, pole.
Asante.
Namaanisha hata kuja tena kukuona. Mama, mimi hali inaniumiza sana mama. Naumia sana mama. Na leo ndo nimejua kila kitu. Sio kwamba dada atakuja kutuona mama. Ila shemeji ndo anamzuia dada kuja nyumbani.
Kumbe shemeji yako ndo sababu ya mwanangu kutokuja kuniona.
Ndiyo mama.
Anamaanisha nini kumkataza mwanangu kuja kuniona ikiwa mama yake niko kwenye hali kama hii? Bila mimi angefahamu mke wake.
Mama pole. Pole mama, naomba kwanza pumzike kidogo mama.
Basi binti yangu, nyamaza.